Kuwa lakini
Amekuwa alhamdulillah. Alikuwa mnene kilo 50, alinenea. Ndugu zake nyumbani wanasema, "Eh bwana, shule huyu ndio imemfanya hivi sasa, ndo anatakiwa ule huyu ulikuwa mwili mkubwa, hapa ndo sawa. Bwana, mtoto gani alikuwa mnene hivi kuliko si dada zake?" Alikuwa na kilo 50, juzi nampima na kilo 40, zimekata 10. Hivi ndo sawa, yani mtu anatakiwa hivi. Alizidi kufumuka.
Niseme kitu kidogo.
Ndio.
Hakuna kitu kibaya kama kuishi kwa dhana au kuishi kwa historia.
Ndio.
Kila kinapotokea kitu unajaribu kufanya uchunguzi wa kile kilichotokea, lakini kisitokee kitu ukasema ah, huenda ni tatizo fulani. Sifikiri kama ni sawa.
Ndio.
Na hiyo inamfanya mtoto kuwa anakuwa hayuko huru. Na shule inarudi lini?
Shule si unajua form four walitakiwa warudi leo, walikuwa kwa ajili ya Idi tu.
Ya Idi kweli, kwa siku chache.
Lakini sasa nimeongea na mkuu nikamwambia anaumwa, tunatenda hospitali, wanachukua chukua vipimo, naomba tuangalie hospitali watatuambia nini. Sasa akaniambia hamna neno, mzazi, hebu mfuatilieni, maanake hata wenyewe yani shule alikuwa muda mwingi ni mwenye homa, tunapigwa simu anaumwa, tunampeleka hospitali, hataki kula huyu, sijui yani hata walimu akasema hebu akija mjaribu kumfanyia check up sana Salma na nini, mbona homa zimekuwa mara kwa mara. Ikifika jioni anatetemeka baridi, alafu anasema mwili umechoka, alafu ile kutokula, sijui alikuja ulimi wote una ile utando mweupe na mdomo, ile wanasemaga sijui vitamin C upungufu.
Infection.
Hata mitihani ya midterm wanasema hakufanya vizuri. Kuna time mwalimu wa darasa ananiambia kuna time unaenda namkuta haandiki kabisa, anatetemeka, kalalia meza nini, ananiambia nasikia baridi, andika, ananiambia siwezi. Umekula? Ah, sijala. Kwa nini? Nilikuta chakula kimeisha. Wewe form four mzima unasema chakula kimeisha afu hujala, mtoto wa form one asemaje? Wewe hutaki kula, kwa nini hutaki kula? Basi kwa hiyo hata walimu walivyoambia namfuatilia hospitali, wakaona hebu ajaribu kumfuatilia ili tuangalie hiki kipindi wako cha kukimbizana kimbizana kama atatulia shuleni.
Azitumie hizo dawa vizuri, akitoka tena shule kama atapata likizo, nitakutana naye tena.
Akija nahisi